Niaba ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Rukwa, mimi katibu tawala mkoa wa Rukwa nitumie fursa hii adimu kwa kuwashukuru sana ndugu zetu wa shirika la Save the Children kwa msaada mkubwa ambao wametupatia sisi mkoa wa Rukwa. Na itakumbukwa ya kwamba tarehe 12 mwezi wa 4 ya mwaka huu 2023 kweli tulipata majanga katika halmashauri yetu ya Sumbawanga, ambapo wananchi 7 walifariki dunia na wengine zaidi ya 21 wakawa wamekosa makazi baada ya kutokea mafuriko katika maeneo ya tarafa ya Mtowisa. Na zidi kuwashukuru sana Save the Children kutokana na hii misaada waliotupatia, na zaidi kwa kuzingatia ya kwamba hii misaada ya kibinadamu itakuwa ni msaada mkubwa sana kwa ndugu zetu walioko huko maeneo hayo, na kwa kuzingatia kwamba wengi wao baada ya kuwa makumbwa na mafuriko na nyumba zaidi ya 10 ziliweza kuchukuliwa na maji. Kwa hiyo ni hatua nzuri sana, tunashukuru kwa hao ndugu zetu, lakini pia tutoe pia wito kwa taasisi na watu binafsi wengine ya kwamba pale tunapokuwa tumekumbwa na majanga kama haya, basi ni wakati mzuri wa kuweza kutusaidia misaada yote ya hali na mali kwa nia njema tu ya kuweza kuwasaidia ndugu zetu wanapokumbwa na majanga. Kwa hiyo pia niendelee kutoa wito kwa Save the Children kwa sababu hawa wameonyesha wazi ya kwamba hawa ni rafiki zetu wa damu, na zaidi lazima ikumbukwe kwamba binadamu yeyote anapokukimbilia wakati unapokuwa umekumbwa na majanga, basi ujue huyo ndo rafiki yako wa kweli. Tutaendelea kuonyesha ushirikiano, lakini kutoa ushirikiano mzuri kati ya serikali ya mkoa wa Rukwa na kwa ndugu zetu wa Save the Children. Na pale tutakapokumbwa na jambo lingine, sio lazima liwe la shari, yanapotokea na mambo mengine ya heri, basi ndugu zetu wa Save the Children waendelee kutushika mkono. Kwa hiyo kwa hili niwashukuru zaidi, lakini zaidi niwakaribishe waendelee kuwa nasi katika hili. Lakini pia kwa namna ya pekee nimshukuru mdau wetu leo, mdau wetu ambaye anajihusisha zaidi na utunzaji wa mazingira, kwamba naye hakuwa mstari wa nyuma katika swala hili, kwamba amekuwa mstari wa mbele kuungana na sisi viongozi wa mkoa, namna ambavyo ameweza kutoa miche ya miti mbalimbali 250 ili nao iweze kwenda kupandwa na wale ndugu zetu katika swala zima pia la kupata miti ya kivuli, lakini ya kutunza mazingira, na zaidi ambao miti wanaweza kaitumia kwa siku za usoni kwa ajili ya nishati na matumizi mengine. Kwa hiyo ni wakati mzuri pia na sisi tunamshukuru sana huyu mdau wetu, na zaidi ambapo anaendelea kutunza mazingira. Na sisi viongozi wa mkoa wetu wa Rukwa tumesema kwamba tutaendelea kumpa msaada kwa hali yoyote inavyowezekana, lakini ni wito pia kwa wananchi wengine wote kwamba tuendelee kutunza mazingira. Mazingira ndio yatatufanya sisi tuendelee kuwa hai katika swala zima la kuhakikisha kwamba yote mazuri tunayoyahitaji yanatokana na jinsi ambavyo tunatunza mazingira, na utunzaji wa mazingira utasaidia kwa njia moja au nyingine pia kuepuka pengine na mafuriko haya mengine yanayotokea. Na wakati mwingine unaweza ukakuta wakati mwingine mafuriko haya yanatokea ni kutokana pengine tunakuwa tumeharibu mazingira. Kwa hiyo ni wito wetu kwamba Watanzania na wananchi, sio kwa maana ya Rukwa tu na Tanzania nzima, tuendelee kutunza mazingira, tupande miti kwa kadri tutakavyoweza. Ni wito kwa Watanzania kwamba kabla hujafikiria habari ya kukata mti, basi upande miti mingine kwa kadri utakavyoweza. Nawashukuru sana.
Mkakati wetu wa kwanza, moja, kwanza ni kutoa elimu kwa wananchi ya kukabiliana, kwanza kujiandaa kukabiliana na maafa yanapotokea kwa kuchukua tahadhari mbalimbali. Waliopo kwenye mabonde waweze kuondoka kwenye mabonde, wahamie sehemu ambao sio hatarishi. Lakini mkakati wa pili tumeandaa kuhamasisha jamii utunzaji wa mazingira, kwanza upandaji miti kwenye maeneo yao, lakini pia kutolima maeneo ya karibu na mito kama mita 60, waweze walime mbali, sababu hii ndio inapelekea mito mingi inakosa udongo unakuwa mwepesi. Kwa hiyo mvua inapokuwa imenyesha kubwa au mto umejaa, unashindwa kuhimili yale maji, yanapasua mto na kusambaa kwenye maeneo ya makazi ya watu na kupelekea maafa makubwa kuendelea.